Joto na mihemko unayoiona ni uthibitisho wa kazi kubwa ambayo chama hiki kimefanya, kwa sababu sio chama pekee kinafanya uchaguzi, vinafanya uchaguzi vyama vingi, lakini unaweza kuona upekee na utofauti wa Chadema. Unaweza kuona utofauti katika makundi mbalimbali ambayo yanakodoa macho kwenye mchakato wetu na kutaka kuhusika kwa njia moja au nyingine. Ni kwa sababu joto hili alikuanza katika hatua ya fainali ambayo tuko. Joto hili lilianza tangu chini, ni vile tu alikupata national attention, lakini joto hili lilianza siku nyingi.
Miaka 20 kwenye madaraka, kama kuna kitu kimoja ambacho unajivunia sana, unasema hichi, najisikia fahari kwamba nimefanya, ni kitu gani hicho?
Ambacho naweza nikajivunia ni kwamba tumejenga chama kikuu cha siasa katika nchi hii, chama ambacho kina mtandao nchi nzima, chama ambacho kingeachwa kifanye kazi zake kwa haki, uwazi na uhuru, leo kingekuwa kinaongoza dola. Kwa hiyo najivunia sana kwamba miaka hii yote nimejenga na wenzangu chama kikubwa sana cha siasa, chama ambacho kina mifumo, kina mihimili kwenye mabaraza.
Ambayo ndio hicho sasa kinafanya watu waulize mafanikio haya ambayo umeyapata, kwa sababu kwa kweli ukizungumzia historia ya vyama ya siasa za upinzani nchini, ukizungumzia historia ya siasa kwa ujumla, jina lako liko juu kabisa pale. Kwa nini hutaki kuondoka madarakani?
Siwezi kukimbia kuondoka wakati hatujakamilisha ndoto yetu. Tuna ndoto. Binadamu tunafanya kazi kwa malengo na malengo ni ndoto.
Lakini kama ulivyosema, hii ndoto haitimizwi na wewe tu kuwa mwenyekiti. Kuna wengine wengi ndani ya chama ambao wangeweza.
Sahihi. Lakini kiongozi mwandamizi anayeongoza kuitafuta ndoto, huwezi kukimbia katikati ya vita. Hii ni sawasawa na vita. Tuko porini tunapigana vita, tunataka uhuru wa nchi yetu. Kwa mfano tu, siwezi nikawacha wenzangu kwenye mapambano nikakimbia eti kwa sababu nimekaa miaka 20. Usinipime kwa miaka yangu 20, pima kwa kazi ninayoifanya, niliyoifanya, nayoifanya leo. Uniambie pengine Mwenyekiti Mbowe umeshindwa kufanya kazi hii, kwa hiyo pengine sasa uondoke. Mimi sidhani kama nimeshindwa kufanya kazi, na naamini mchango wangu, na sio wangu peke yangu. Sio mimi sio peke yangu nimekaa miaka 20. Hata huyu mgombea mwenzangu Mheshimiwa Lissu amekaa kamati kuu miaka 20. Wako watu wengi wamekaa miaka 20. Kwa hiyo tunapoanza kusema fulani amekaa miaka 20, huko mikoani, wilayani, kwenye kata kuna watu wamekaa muda mrefu. Issue ni kwamba kila mmoja anapaswa kupewa nafasi ya kusukuma kadiri awezavyo ili kwa pamoja tuweze kuitafuta ndoto yetu.
Na unajua hicho ndicho ni kitu tunaweza kusema cha utofauti kwa namna moja au nyingine. Wale ambao wanaamini muda wako umefika, wengi wanaamini sio kwamba haufai, sio kwamba hujafanya chochote ndani ya Chadema. Ni kitu cha ajabu kwa kweli. Wanasema tayari umekuwa mchango, umefanya mchango mkubwa sana kwa kuinua vipaji wanasiasa na uzoefu kwa wanasiasa wengine wengi ndani ya Chadema. Wengine wamefanikiwa, wametoka nje, wengine bado wako ndani. Wanasema kwamba haikuwa sasa ndio wakati mwafaka kwa wewe kusema imetosha, niachie damu mpya. Kuna ni zama mpya hizi.
Hao wenye huruma sana kwamba mimi nimefanya mambo makubwa na wangetamani nipumzike, hiyo huruma inatoka wapi? Moja. Kila pili, si kweli kwamba kila damu changa ina uwezo bora kuliko damu ya zamani. Hiyo nayo ni dhana potofu, kwa sababu ni udhalilishaji vile vile. Katika maisha haya hakuna kitu muhimu kama experience. Experience inasaidia sana taasisi, hasa tunapokuja kwenye hizi taasisi zetu ambazo kimsingi mazingira yake ya kufanya kazi ni magumu, yanayohitaji diplomasia wakati mwingine, msukumo wakati mwingine. Wana mageuzi katika taifa hili ni watu wachache, wachache sana. Chama cha Mapinduzi kina uwezo mkubwa wa kupata watu wengi, wagombea wengi, wa ubunge, wa udiwani, kwa sababu kule kuna kulindwa na kuna fursa. Huku kwetu hakuna kulindwa na huku kuna maumivu.
Ni Watanzania wangapi wako tayari kuyakabili maumivu haya? Kwa sababu asiwepo mtu mmoja ambaye ana ambition zake binafsi, ambaye ana matamanio yake binafsi, akataka kuulazimisha umma uone kwamba hatumuhitaji mtu ambaye umma unamhitaji, mtu ambaye ana nguvu ya kusukuma ili gurudumu pamoja na wengine liendelee mbele zaidi kufikia malengo ya taifa. Ndio tuna ndoto ya taifa.
Huamini kwamba ndani ya Chadema kuna mtu au wapo watu wenye uwezo wa kustahimili maumivu na kashikashi kama wewe?
Wapo, na uwepo wao ndio sababu hata siku moja mimi sijawahi kukataa mtu kugombea. Yule ambaye anajiamini, ana uwezo, ana nafasi nzuri, kuna mifumo ya kiuchaguzi ndani ya chama, akaribie. Ndio sababu tunakwenda baada ya kila mwaka tunafanya, baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi. Yeyote ambaye anataka kushiriki ashiriki. Sasa wana chama chao, wenye chama chao, wana Chadema nao wataamua. Sasa tuna kelele za nini?
Unajua hicho unachokisema kinafanana na kile ambacho labda Chama cha Mapinduzi, chama tawala kinasema kwamba jamani, pambaneni. Uchaguzi mwaka kila baada ya miaka 5, njooni, mbona katiba iko wazi, kafanyeni kampeni mje tuna. Lakini wewe unaelewa kwamba si rahisi, haitoshi tu kusema kwamba katiba inaruhusu kila baada ya miaka 5 tufanye uchaguzi. Kuna mazingira ambayo hayaweki usawa wa watu wengine kupata nafasi yako hiyo ya uwenyekiti. Na wengine waliojaribu huko nyuma, kuna mifano inatolewa wameshindwa. Kwa hiyo haitoshi tu kusema kwamba tuna mifumo, mtu yeyote ataingia ataweza.
Sam, issue si waliojaribu au wanaojaribu. Issue ni kwamba unapoamua kufanya jambo lolote wakati wowote, whether ni kwenye siasa ama kwenye chochote, wajibu wako wa kwanza wa kujipima ni huyo opponent wako, una uwezo gani wa kumkabili. Sasa wewe ukitaka kujaribu kupambana na mtu ambaye pengine unahisi kwamba hutamweza ama unahisi amechoka, basi tumia hiyo advantage. Lakini usitake huruma kwamba eti sasa huruma wale wengine wenye nguvu ya kuongoza waache yani tuache kufanya mapambano ya kutafuta demokrasi, kutafuta haki katika taifa hili, kwa sababu kuna mtu anataka kugombea nafasi ya mwenyekiti, anataka potential yote ya Mbowe ama ya mtu mwingine yote ikazikwe ili apate upenyo. Sidhani kama ni sahihi.
Hofu yako kubwa ni ipi hasa? Kwamba ikiwa ukasema mimi sistahili, kwa sababu una haki kweli ya kuendelea kugombea, katiba na kuruhusu na vitu kama hivyo,
Mimi nawashangaa, mimi sijionee huruma. Ninaamini nina nguvu na naamini nina uwezo.
na unaamini kwamba ukishuka leo ukaachana na chama kitaendelea vizuri.
Sasa hilo ni jambo jingine. Mimi sio mpiga ramli. Siwezi kuwa mpiga ramli nikapiga ramli kwamba nikishuka chama kitaendelea vizuri. Ila ni wajibu wangu kwa kadri Mungu ameniwezesha uwezo wa kusimama na kusimamia, nitasimamia. Hatimaye nitaondoka, whether nataka ama sitaki. Kwa hiyo sina tabia ya kutokutaka. Sina tabia ya kutokutaka. Kwa vyovyote itakavyokuwa, kuna wakati utafika mwenyekiti Mbowe, nitaondoka kwenye madaraka, wataingia wengine.
Labda kwenye wakati huo unatarajia ishara gani, Mheshimiwa Mbowe, kwamba nikiona hizi ishara nitakuwa tayari mimi kuachana na madaraka?
Leo Mbowe wa 2025 na uwezo mkubwa wa kiakili, na uzoefu wa kunitosha, nina nguvu, lakini zaidi nina azma, nina dhamira, nina dream, nina ndoto nayotaka kuiachieve. Kuna kitu nataka nikisukume. Utafika wakati tu ambako hata mimi kwanza nishatangaza kwamba sidhani kama baada ya kipindi hiki nitakwenda tena kwenye term nyingine.
Ambao uzuri wanasema kwa katiba yenu ni kwamba hata ukitoka kwenye nafasi hiyo ya uwenyekiti bado unaweza ukabaki kwenye ni baraza la wajumbe. Kuna namna ambayo bado unaweza kushiriki kikamilifu tu ukaendelea kusaidia chama na kikaendelea vizuri tu. Kwa nini lazima uwe mwenyekiti?
Ninakuwa mwenyekiti kwa sababu kwanza mwenyewe na azma ya kuwa mwenyekiti, wala sio jambo la siri, kwa sababu lazima kuwe kuna dhamira, na dhamira ya kuwa mwenyekiti, na dhamira ya kuongoza, na dhamira ya kuonyesha njia. Lakini vile vile sijiamulii mwenyewe, wanaoamua ni wanachama. Kwa hiyo wanachama wana uwezo wa kumbadilisha mwenyekiti, wana uwezo wa kumwachia mwenyekiti. Okay. Wakati wewe naweza kuona pengine mwenyekiti Mbowe angeachia nafasi hii, Wako wengine wengi kwa mamia na maelfu na mamilioni wanasema, Mwenyekiti Mbowe, tunakuomba chonde chonde, usiachie nafasi hiyo, tunakuhitaji.
Ambao hawataisha hao mwenyekiti.
Sasa kutokwisha ama kuisha, hilo ni jambo jingine. Kwa nini wewe unatamani waishe? Kwa nini wewe unatamani waishe? Wana chama chao, wanakijua chama chao, wanajua mchango wangu.
Labda tucheze nadharia kidogo mwenyekiti. Kwa mfano ikatokea nadharia, umeamua sitaki tena uwenyekiti. Unadhani unaweza kumwamini nani ndani ya chama akachukua hicho kitu?
Kwanza dhana ya demokrasi, tutambue hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo. Dhana ya demokrasi ni unawapa watu nafasi ya kuchagua, choice. Nikishaanza kusema mimi namaliza muda wangu, nampendekeza huyu ama namtamani huyu ndo awe mwenyekiti,
Lakini kama kiongozi unasema ni succession plan, ule mpango wa kutaka unawezekana usiseme huyu ndo mumweke, lakini unasema nimemuona huyu kijana amekuwa, nimemuona huyu binti anaonekana ana dhamira, ana uwezo ule wa kustahimili kama unaozungumzia.
nakubaliana na wewe kama ulivyosema ni nadharia, na kweli hiyo ni nadharia, sio uhalisia. Sasa ukitaka kutujadili nadharia, tutajadili nadharia. Kwenye vyama vya siasa kuna watu wana matamanio binafsi, na hawa wanapoingia kwenye vyama vya siasa matamanio yao, wengine wawe wabunge, wengine watamani wawe maraisi, wengine wawe madiwani, nafasi mbalimbali. Wengine tu wanakuwa ni wale askari wa miguu kushiriki katika harakati, nao wapo. Jambo moja ambalo linamuibua kiongozi ni muda. Katika uzoefu wa kisiasa duniani na mambo ambayo yanatokea nchi mbalimbali, kuna kitu kinachoitwa mihemko, ambako anaweza akazuka kiongozi akavuta watu wengi sana kwa muda, na watu wakabebwa na hilo huo mtikisiko wa mtiririko wa mwemko. Lakini baada ya muda naanza kutambuana kila mmoja udhaifu wake. Muda ni jambo ambalo huwa linatibu majeraha mengi sana. Muda.
Ni kama kuna kitu unataka kukisema mwenyekiti, lakini
Kaka, kwa nini unanipeleka ambako sijataka kusema? Mimi sijataka kusema, naambia kuna kitu, yani kwamba wewe hapana. Nachosema nasema, yani nasema mimi nilikuwa nazungumza habari ya succession plan. Ukiwa na mhemko katika masuala ya succession, una uwezekano mkubwa sana wa kujikuta ambaye amefikiria ana uwezo wa kuiongoza taasisi asiwe na uwezo wa kuiongoza taasisi. Na utaweza kujua uwezo wa mtu unapimwa kwa muda tu. Hakuna uwezo wa mtu unaopimwa kwa mwaka mmoja au miaka mitano. Uwezo wa mtu katika nafasi ya uongozi wa taasisi kama chama cha siasa kikuu cha upinzani hakipimwi kwa kipimo cha dharura cha huruma. Unapimwa kwa kumtambua mtu, kumwangalia, anaweza kuwa na quality hizi. Je, ana quality ya pili, ya tatu, ya nne? Sasa kinachotengeneza kiongozi: uvumilivu, kustahimiliana, uelewa, kusikiliza, kushaurika, sawa sawa, kuunganisha, kulinda, kuhifadhi na kutambua nguvu ya pamoja. Vyote hivi vinatengeneza kiongozi. Sasa huwezi ukavigeji vyote hivi kwa miaka miwili au mitatu.